Oh yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod TZ. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Ho, inakuwa vipi master?
Ah, inakuwa poa sana.
Lete stanza.
Ah, mwananchi leo kapigwa bana.
Unasikia kapigwa, kocha wao anasema ameingizwa goli.
Wameingizwa goli bana leo, kapigwa na polisi hapo, Polisi Tanzania.
Umeingizwa goli. Bo, unaingizwa goli. Aise?
Leo ilikuwa ni baraa, ilikuwa ni mechi niseme mechi tamu sana.
Mechi tamu sana ambayo imefanyika kwenye
Lakini kwa upande fulani yani, sio kwa Yanga. Ilikuwa mechi tamu lakini sio kwa Yanga.
Kwa hiyo ilielemea upande mmoja.
Ilielemea upande mmoja.
Mechi ya kirafiki tamu sana ambayo imefanyika katika uwanja wa chuo cha ushirika Moshi, ambayo ilikutanisha wananchi na timu ya Polisi Tanzania.
Ndio. Polisi.
Unaona bwana, mechi ambayo imepigwa majira ya saa 10 hii leo na kumalizika kwa ushindi wa Polisi Tanzania wa mabao 2-0.
2-2.
Unaona bwana, katika mechi ya leo tumeshuhudia mpira mtamu, tumeshuhudia Kaheza akiwepo na ile kijana ambaye ametoka kwa mkopo kutoka Azam Ditram Nchimbi, na kuweza kupachika bao la pili.
Mpira mtamu. Dita Mchimbi. Wote walipachika magoli hao.
Walipachika magoli.
Ndio.
So basi tunaweza kusema kwamba mechi hii ya leo haijaonyesha Yanga wanataka nini. Kwa maono yangu Yanga wanataka nini?
Haijaonyesha kabisa yani. Kusema kweli Yanga leo walipotea na kila idara. Huwezi ukasema labda washambuliaji, labda viungo, labda mabeki, lakini leo kila idara mimi naona wako vizuri yani.
Au kwa kikosi. Tunaweza kusema labda kikosi.
Hakuna muunganiko mzuri yani, kila idara hakuna muunganiko mzuri kabisa. Ukiangalia mabeki walipoteana, kiungo ndo kabisa, forward hawaeleweki. Lakini kocha alisema hiki ndio kikosi cha pili yani.
Kikosi cha pili.
Hii kikosi cha pili yani.
So basi tunaweza kusema kama ni kikosi cha pili kile cha Yanga, kikosi cha kwanza kinaweza kuwa kina matokeo tofauti na haya ambayo tuliyaona.
Ndio. Ndio.
Unaelewa bwana?
Inawezekana.
Naam, na wapo wanajiandaa katika pasha pasha ya kuelekea katika mchezo wa marejeano dhidi ya Township Rollers ya Botswana.
Hapo
Unakuja kuona sasa hapo kama ni kikosi cha pili unakipa mazoezi hayo, ambapo sasa kikosi cha kwanza nadhani kitakuwa kimeshafanyaje, kimeshakamilika, maana akiweza kuingia.
ndio. Ndio. Yeah. Akijaweza kuingia leo.
Akiweza kuingia na maana sasa kimeshafanyaje, kimeshakamilika.
Ndio.
Bwana, tusiwe na mengi sana. Kuna mechi ya tarehe 18 ambayo itafanyika dhidi ya AS Leopard.
Ndio. Ndio.
Hiyo mechi nadhani itakuwa na taswira nzuri kabisa, Yanga tutaiona Yanga.
Tutaiona vizuri Jumapili hapo.
Jumapili. Bwana, ulikuwa Mr. Boy Bakivoko, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ulikuwa Mr. Boy Bakivoko.
Na Modizo hapa.
Tunasemaje?
Bye bye.